Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kutizama video zetu zingine. Na basi Mombasa County kuna drainage system ambayo imekuwa donda sugu sana, ambapo mvua kidogo tu ikinyesha basi huwa maji yanabaki kwa barabara, na usisahau ya kuwa maji hayo basi yanabeba uchafu mwingi sana kutoka kwa sewage, na yakisimama kwa barabara basi huwa hayana njia ya kuenda, yanaenda mpaka kwa majumba ya watu ama nyumba za watu, ambapo baadaye kisha inasababisha magonjwa makubwa sana. Na hivi karibuni basi kumekuwa na mvua ambayo ni imekuwa mvua kidogo, lakini yale maji ambayo yamejaa kwa barabara basi yamekuwa mengi sana kupindukia. So hili ni ombi kwa gavana na wakazi wa Mombasa wenyewe ambao wamekuwa wakililia shida hii kwa muda mrefu sana, shida ya drainage system Mombasa ambayo wanasema ni poor sana. So hizi hapa video za ushuhudie eneo mbalimbali ikiwemo Kisauni, Bamburi, Bombolulu, Nyali, na kuna barabara kadhaa na manyumba kadhaa ambao maji yalikuwa yamejaa na si jambo la kufurahisha kabisa. Make sure kabla hujamaliza kutizama video hii basi una subscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Maslahi wa barabara. Hii video ni ya Mishimboko na Mbaya. Nafikiri haya maeneo mwayajua tena vizuri sana. Mbaya wapitana hapa kila siku na mama Mishimboko wapitana hapa kila siku. Hebu angalieni hali vile ilivyo hapa. Hali ni mbaya sana, maji yanaingia mpaka majumbani. Unaona hiyo hali. Tumewapigia kura ili mfanye nini? Muwe mtaangalia sisi wananchi. Angalia, na nafikiri hapa New York huwa mapajua vizuri sana, kunapitana hapa kila siku, kila siku tunafika. Hebu angalia ni tuktuk. Leo hii asubuhi watoto wa shule wamebwagwa hapa hapa, wameanguka, ikabidi wafanye nini? Warudi nyumbani kwa sababu ya hizi hali. Nataka kuniambia hizi hali za hapa New York hamzijui. Sisi tumewapigia kura ili ufanye nini? Mtufanyie mambo. Tunawaomba tafadhalini, mtafute njia ya haya maji, mtafute njia ambayo yataingia haya, yataingiza haya maji. Mtafute njia ambayo yatapitia maji, lakini hizi hali ni mbaya. Hapa pana mashimo, pana mashimo chungu nzima hapa. Kwa hivyo hebu angalieni, hii ni nyumba hii na hii ndio ni nyumba yangu. Maji mpaka ndani, yani vibakuli na mabeseni yanaolea huko ndani. Kweli ni haki, ni haki ndani, yani hatutoki. Mimi na siku mbili tatu hapa ndani siwezi kutoka kwa sababu ya maji. Tena tuna viongozi mbaya, kansela wetu wa Timbwani Ward. Hebu tuangalie, utafute njia ambayo itapitia haya maji. Ni hayo tu, asanteni.
Maziga magote.
Uchukue yako. Haya. Ama ya kuku acha hapa, si ndio? Ndio tunataka sasa. Hii ndio inaitwa Mto Mpanga River.